Nilikuwa nyumbani, mimi nilikuwa na watch, nikasikia kwa shosho kunapigwa nduru, nikasema acha niende niangalie ni nini. Nikitokea barabara nikaambiwa na kijana mwingine ni nyuki. Nikasema acha nichukue blanketi niende niokoe, kulikuwa na watoto wetu walikuwa huko. Mimi nikachukua blanketi, nikachukua mtoto wetu mmoja. Wakati nilichukua mmoja, nyuki zikanifunika kichwa. Nikachukua blanketi nikafunika mtoto. Wakati nilifunika mtoto mimi nikatoroka nikapita ndani ya mafefe. Wakati nilipita ndani nikaenda nikatokea mahali kunakuwa na visima. Nikaenda kando ya kisima nikajirusha hapo ili nyuki ndo zikaniacha. Nikaenda nikapatana na watu nikawaambia shosho kwa nyumba lakini nyuki zimemvamia mbaya. Watu wakaenda, kijana mmoja akaenda kumsaidia.
Nyuki iliingia kwa ghafla tu, tulikuwa tunakaa tuna watoto. Tukiongea tu na watoto ikarudi ikaingia. Iliingilia kwa mlango ikaingilia huko kwa mwamba. Sasa ikajaa nyumba yote. Sasa kitu ile kilileta shida ni kwenda kuokoa watoto. Sasa nikienda kuokoa watoto, najua siwezi kubeba watoto wanne pamoja. Kuokoa huyu kuenda nje inajaa. Tena mimi narudi na watoto kwa nyumba. Hiyo ndio iliendelea. No, kijana moja tu ndio alikuja kutuokoa.
Walikuwa wamepigwa sana, lakini walitibiwa. Kutoka hapo tukatoka Olmoran tukakuja Nyahururu. Sasa wako sawa, hatuoni wakiwa na shida. Saa 9 hivi.